Kama kawa.
Bana, hivi mziki wa Bongo Flava unauelewa sasa hivi?
Mziki wa Bongo Flava vile ambavyo unakwenda ni kwamba sasa hivi mziki umekuwa na mabadiliko kidogo tofauti na miaka mitano sita nyuma ambayo imepita. Sasa hivi tunaona wanamuziki wengi ambao tunaona kuna mabadiliko hasa hasa kwenye lifestyle, lakini pia hata uimbaji umekuwa tofauti sana na miaka ya nyuma vile ambavyo imepita.
Kuna baadhi ya malegendary wamesema kwamba mziki siku hizi umekuwa na taarabu nyingi sana. Yaani wasanii wanaimba sana taarabu. Maana Team Kiba atapiga dongo la Milioka, WCB atapiga dongo la Shusha, Team Harmonize atapiga dongo la Ushamba. Hii inakuwaje mzee, taarabu bado nyingi au ni mtindo tu wa mziki kubadilika?
Huo ni mtindo wa mziki kubadilika kwa sababu hata ukiangalia sio Tanzania tu. Hiyo imeanzia nje Marekani. Tulikuwa tunasikia mara nyingi marapa wanasemana kwenye nyimbo zao na wasanii wakubwa hata kina 50 Cent, kina Drake, hiyo ilikuwa inatokea sana. Kuimbana kwenye wimbo beef kama hivyo, hiyo ni kitu ambayo inatengeneza mziki unakuwa na nguvu zaidi, lakini pia ni kitu ambacho kinajaribu kuna nini mashabiki kuwaweka sawa, ni wapi sasa waelekee. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nahisi kwamba hizi mambo zinatengenezwa magrupu mara huku mara huku, mimi nahisi kama ni kitu ambacho kinakuwa ni vizuri, ndio inachangamsha game, tunasema kitu kama hicho.
Okay, hivi kwa nini wasanii wakubwa wa Tanzania ni wale wale? Tunamzungumzia Harmonize, tunamzungumzia Diamond, tunamzungumzia Alikiba. Hatuoni wengine wakipanda. Kwa nini?
Nadhani kwamba ndio wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini
So timu anachangia jamaa kwa juu pale.
Team sidhani, lakini mimi nahisi kama ndio wasanii ambao wanapambana sana tofauti na wengine. Tunaona wengine wanakuja leo, kesho wanapotea, wanakuwa wanafanya hivi kesho wanapotea, lakini hao ni wasanii ambao tunaona wanapambana na wanajaribu kuonyesha kwamba wao ni tofauti, na ndio maana tunaona Diamond ndani ya mwaka mmoja hit song nyingi, anaingia kwenye tuzo nyingi, lakini pia tunaangalia kwenye mitandao yake vile ambavyo ipo, ni mtu ambaye ana wafuasi wengi sana, lakini pia hata kwa Harmonize hivyo hivyo, kwa Alikiba hivyo hivyo, amesimama kwa muda mrefu sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Nadhani kuwa na watu wengi sana kutokana na ufanyaji kazi wao, lakini pia ni wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana.
Okay, let's say nataka tuzungumzie hapa. Mziki wa wasanii sasa hivi Tanzania unakuwa. Tumeona Zuchu amekuwa mwanamke wa kwanza East Africa kutimiza viewers milioni 1 kwenye YouTube channel yake, halikadhalika, lakini pia kulikuwa kuna Nandy kashafanya makubwa sana. Hawa watu wawili sasa hivi wanashindanishwa. Unaonaje? Je, Zuchu kweli anaweza kupita nafasi ya Nandy au Zuchu atabaki kwa Zuchu, Nandy atabaki kwa Nandy kwenye muziki?
Bro, kusema kwamba mimi nilikwambia kwa ukweli kutoka moyoni kwamba Nandy atabaki kwa Nandy. Nandy Siseme kama hatamfikia, lakini kwa mimi ninavyoona na watu wengi sana nadhani wanaona kama ambavyo naona mimi kwamba Nandy atabakia kwa Nandy kwa sababu na vitu vingi ambavyo amevifanya.
Zuchu hatamfikia Nandy. Bali
Ukiangalia kwa muda ambao ameingia Zuchu kwenye mziki wa Bongo Flava na Nandy ule muda ambao amekaa, Nandy amefanya vitu vingi sana vikubwa na ni mwanamke ambaye ameonyesha kupambana na ujasiri wa hali ya juu, kushindana na watu ambao wako juu, kuvuka mipaka pasipo kuonekana kubebwa na nguvu kubwa ya watu, pasipo kuwa na support kubwa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nasema kwamba Nandy ni mwanamuziki wa kike ambaye yuko vizuri. Kwa Zuchu bado, labda tumpe muda kidogo, tumuhesabie kama miaka miwili mitatu mbele, pengine anaweza akafika hapa ambapo yuko Nandy. Lakini ukisema kwa mafans ambao labda ukiangalia kwa YouTube wapi, Zuchu huko yuko vizuri, lakini kutokana na kampuni pia ambayo yupo na watu ambao wanamsupport. Je, anasapotiwa na watu gani? Yuko katika management gani na nguvu gani? Nguvu ya Diamond Platnumz imechangia sana kumuinua Zuchu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nasema kwamba Zuchu bado. Ni gani mwingine ambaye unatamani kabisa arudi kwao na yeye akaeke makazi huko kama ambavyo umefanya wewe?
Mimi nadhani ni kila msanii anayetokea Mwanza ambaye kaishapata jina ni wajibu kurudi nyumbani.
Nani tumrudishe sasa? Fid Q?
Yoyote. Yaani yoyote yule anatakiwa arudi nyumbani kutangaza mkoa wake, kwa sababu unajua unapokuwa nje ya eneo kuna vitu vingi unapishana navyo. Unapokuwa ndani ya eneo ndio unaelewa nini kinachoendelea. Kwa mfano hapa mimi nilipo sasa hivi unaona hali ya hewa ilivyo, mvua inaweza kunyesha dakika yote. Sasa mfalme ukiwa Dar, hali ya hewa ya huku wewe unaijuaje? Unajua sasa hivi mvua ndio inadondoka? Utasimulia joto lililoko Dar. Kwa tuko tofauti tayari. Mimi na makaka zangu wamenizidi, wapo wakina Fidi, wakina Hardmad, wakina Jitaman, Jetman, au ni mablo. Ushaelewa, lakini tunapozungumzia home, nyumbani kwanza.
Nyumbani kwanza.
Yes.
Yeah. Mmoja kati ya msanii ambaye ndani ya mwezi mmoja umeachia kazi mbili. Na ni kazi ambazo zinaonekana zinaenda, watu wamekupokea vizuri. Hizo kazi ya kwanza Mariam kitu kama hicho.
Yeah, Mariam.
Kazi ya pili Doze, ni kazi ambazo zinaonekana zimepokelewa kwa ukubwa wake. Unazungumziaje kwanza, kwa nini ngoma mbili ndani ya mwezi mmoja?
Watu wengi walisema H Baba kapotea, H Baba kafulia, na ndio maana nimeimba kabisa, nimewambia mlisema nimepotea, mlisema nimefulia.
Nimewaachia Mariam, nikaimba sana, alafu nikaja hii nimeimba kidogo, alafu nimecheza sana. Kwa hiyo lengo ni kuambia watu usimuone mtu ukamdefine unavyojua wewe. Watakiwa ukae na mtu kwanza umuulize kwa nini ka stop kufanya mziki. Sio yule kwa sababu hatoi mziki, kaishafulia. Hakuna mwanamuziki anayefanya mziki kila siku nataka uwepo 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 miaka 15. Haipo. Kuna muda unahitaji mapumziko ili akili ifanye kazi upya. Ndio maana unaona ngoma zangu zote hizi mbili ni za moto na hazifanani. Piga mahesabu. Yaani Mariam ni rumba ambayo leo ukidondosha Ufaransa mji wowote watakwambia huyu sio Mtanzania. Ndio maana kwamba H Baba atakuwa Mkongo. Sasa Mkongo gani anazungumza hivi?
Nielewe kile ile lugha. Umepiga lugha fulani ambayo miaka nisikiza sema H Baba aliwahi kukaa Kongo ama aliwahi kuna chembe chembe za familia labda baba mama atakuwa Mkongo ama vipi? Mtu weke sawa, ilikuwaje mpaka lugha ile ukaelewa vile?
Hiyo ndo sanaa sasa. Ukisikia sanaa, Alikiba ameimba juzi Kifaransa. Yeye ni Mfaransa? Hapana. Ushaelewa? Kwa hiyo ni kwamba hivyo, angalia sanaa yako unavyoweza kuifikisha na ujumbe sawa.
Ngoja kwanza mzee wangu. Ile pale wewe unakielewa kile au kuna mtu alikuandikia ukameza ama uliandika mwenyewe ama imekuwaje?
Lazima uandikiwe umeze ili uimbe.
Yeah.
Huwezi kuelewa lugha ambayo sio ya kwako. Mimi sikijui Kikongo.
Ndio.
Mimi ni Msukuma OG. Yaani kwa hiyo mbageke na lensu kumageke. Onene na lensu kumageke. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa Mkongo. Mimi ni Msukuma. Ila napotaka kuweka utofauti wa sanaa, kuonyesha kipaji changu, lazima mtu ajue huyu mtu da kavuka level. Sababu uimbaji ule hakuna Mtanzania anaweza kuimba vile. Hayupo, yani sahau.
Yaani mule ndani kuna wasanii ambao wale wenye asili ya Kongo. Hivyo sikia ngoma alipiga kichwa.
Lazima uogope.
Huyu jamaa mbona hatari sana.
Uwezi, kwa sababu unajua matamshi unatamka kama wao. Unaimba kama wao. Hiyo ndo sanaa. Usiimbe kwa kuigiza, hata wao tu wakakuponda wakaona hujafanya chochote. Unaimba paka Mkongo mwenyewe anasema da, huyu jamaa anaweza akaa sio yeye. Huyu jamaa anaweza kaa sio, afu anakuona wewe. Ushaelewa? Unajua kitendo cha kuimba ile, yaani ukishaweka tu yelele yelelelele ah. Yaani kuna ufungaji wao ah, au ni wao. Bolingo na mote manangai anastuka. Ikomenya kolonga lokola na sali lisumu eh. Mame bisa na sakina zaka kana motema eh. Munatika komigigitungisa wo. Lazima ogope. Anajua huyu anafungaje hivi? Wanaofunga hivi ni ndugu zangu mimi na ni wasanii wakubwa. Huyu ni Faria, anaambiwa sio yeye. Msanii kapitia kwa kofia? Hapana, lisukuma tu la Mwanza Mabatini pale toto moja hivi alieleweki. Kajuaje? Zongelanga na lingio, zongelanga yeye. Ya babolingo izolo kuletela mingane, talo komyotekanga na solele, talo komyotekanga na somiswa minwa yeye, maliame na ngaye, ebesaro zonga ye. Kwa mtu lazima akuogope.
Bwana hatari sana H Baba. H Baba wewe mtu hatari sana. Ulishawahi kufikiria labda siku moja ubadilishe aina ya muziki, kwa sababu kwa nilivyoangalia kwa uimbaji ule ambao umeimba mule ndani, nahisi kabisa H Baba kuna style ya muziki ambayo unaiweza zaidi na hizi ambazo unaifanya. Sauti umetusurprise kwa sauti nzuri kwenye wimbo huo, lakini pia watu walikuzoea kwenye nyimbo fulani za kuchezeka sana, lakini umetupeleka kwenye style nyingine. Haujawahi kufikiria labda ubadilishe kabisa uingie kwenye style hiyo kama ambavyo uliimba kwenye Mariam?
Hiyo style ni ngumu sana. Unajua rumba ni ngumu sana rumba. Hata kama tukitazama sasa hivi mwanamuziki anayefanya rumba vizuri kwa Tanzania, Mtanzania